Kumbukumbu za siku za ukoloni ni zile za baadhi ya Wakenya mashuhuri waliopigania uhuru wa taifa kutoka kwa mabeberu. Miongoni mwao ni Koitalel Arap Samoei, alihangaisha wakoloni hao kwa miaka 11 akipinga ujenzi wa reli ya Uganda. Koitalel, japo kwa jitihada zake, alikutana na kifo chake mikononi mwa mkoloni Richard Meinertzhagen aliyemhadaa kufanya mazungumzo nao na kisha kumpiga risasi kabla ya kukikata kichwa chake na kuondoka nacho. Na miongo kadhaa baada ya tukio hilo, na hivi sasa baada ya Malkia Elizabeth wa pili kupewa mkono wa buriani, jamaa na familia yake wanalilia haki.
Sasa hata sisi hatukupata elimu kwa sababu tuliseteka, tuliteswa mpaka wa leo bado tunateseka. Tunaishi mahali ambaye pengine hata wengine wetu mkiona sisi kama namna hii tumetoka, tuseme tunatoka kwa ndani ya mtaro kwa sababu hatuna mahali pa kulala.
We are talking about a British government which killed our own people and used the, I mean, built their foundation of their wealth on the blood of our people. We have multinationals here owning very big companies around.
Familia ya Koitalel pia inamtaka Mfalme Charles wa tatu ambaye ameanza rasmi utawala wake aombe msamaha kufuatia dhulma za wakoloni.
We therefore demand as follows. 1, a public apology from the British government to the community and affected families. 2, a total of Kenya shillings 150 billion as compensation for the losses incurred from the confiscated property.
Baada ya kifo cha Koitalel, kaburi lake lilijengwa mjini Nandi Hills, mahala kiwiliwili chake kilipatikana. Kaburi hilo limejengwa na muundo unaoashiria kichwa chake hakikuzikwa katika kaburi hilo. Aliyekuwa katibu katika serikali ya Uingereza William Hague naye pia mwaka wa 2013 mwezi Juni tarehe 6 alithibitisha kukandamizwa na kuteswa kwa Wakenya wakati wa ukoloni, ambapo zaidi ya watu 12,000 walipoteza maisha yao. Milia Kisinya, Runinga ya K24.